Angalie mume wangu. Karibu.
Ah, asante.
Oh.
Wow, mke wangu, wow.
Wao mume wangu, wao.
Salama, habari za hapa?
Ah, nzuri mume wangu, nikupokee.
Wazima wote?
Si hatujambo, karibu mume wangu, nikupokee kitu mume wangu.
Salama kabisa. Ah, asante sana mke wangu.
Ah,
Habari za hapa nyumbani?
nzuri mume wangu.
Salama kabisa.
Ah, salama, sisi hatujambo hapa.
Wazima wote?
Sisi hatujambo, tunashukuru Mungu. Eh, pole mume wangu na kazi.
Sawa mke wangu. Asante.
Vumbi.
Vipi?
Eh, pole sana.
Za hapa nyumbani?
Ah, tunashukuru Mungu mume wangu, si hatujambo.
Salama?
Pole na majukumu.
Sawa.
Pole na kazi.
Ah, namshukuru Mungu pia.
Kazi zimeenda vizuri.
Vizuri kabisa mke wangu.
Ah, ila mimi ndo nilikuwa nimekwenda kwenye msiba wa mzee Bakora.
Ndio.
Nimerejea muda si mrefu. Eh.
Vipi, watu walikuwa wengi kwenye mazishi?
Ndiyo. Walikuwa wengi mume wangu. Walikuwa wengi sana. Yaani mzee Bakora alikuwa na kichwa cha watu hatari. Yaani wake kwa waume walikuwa wamefurika. Hata pa kukanyaga kukawa kunakosekana. Ila mchungaji mahubiri yake alikuwa ni marefu sana. Mimi mpaka naondoka namwacha bado mchungaji anahubiri tu.
Ah, see. Okay mke wangu, nimeona nahisi kama kubana na haja.
Ah, sawa mume wangu.
Ngoja niingie kidogo uani.
Haya mume wangu, sawa.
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 Mwisho.
Halo. Ah, huyu kibogoyo kaenda uani ndo katoka kazini. Si nilikwambia usinipigie kwenye hii laini. Wewe tulia kwanza. Kaenda uani. Kaenda uani.
Mke wangu, na hii laini ya simu ya nani?
Na mume wangu. Laini? Laini nani mume wangu?
Ndiyo. Si hii.
Eh, sijui, huenda itakuwa ni ya yule mgeni wako yule aliyeondoka juzi.
Mbona mimi
Huenda alidondoshea uani.
mgeni aliondoka juzi?
Huenda aliingia kujisaidia kaidondosha. Mimi sijui ni ya nani.
Hapana, hapana. Hapana, siwezi kukubali. Siamini kitu kama hicho. Ngoja niangalie, niweke kwenye simu niangalie ni ya nani?
Ila mume wangu, nikwambie, umetoka asubuhi, umekwenda kazini. Toka asubuhi masaa yote mpaka saa hizi, nimekumisi kiasi gani hujui. Baadaye ndio umefika hapa ukae tuongee na mkeo, tupange maisha yetu. Ni kuhendo hendo, unashughulika na laini ya mtu usiyemjua kweli?
Ndiyo, simjui ila nataka kujua. Je, kama ni hilizi ya kichawi je?
Mume wangu, siku hizi jamani kuna uchawi wa kuweza kukaa kwenye laini za simu. Au unataka kuniambia siku hizi kuna uchawi wa kidijitali? Mume wangu na wewe naye.
Ah, jamani, nani huyu anasema anatamani kuwa wewe ndio ungekuwa mume wangu, ungekuwa unaniridhisha kila siku na tena una uume mkubwa na mtamu?
Mume wangu, nini tena hicho? Kwani nini? Eh?
Ah, sitaki kelele. Tena nyamaza kimya.
Eh.
Ngoja nimalize kusoma hizi message.
Umefika utasema vile una damu ya kimsoma msoma mkulia, maana husikia mkeo ushauri wala nini. Basi kaa na hiyo laini uiangalie mpaka uridhishe nafsi yako.
Ah, jamani, message nani jamani? Dunia ina mambo. Nani huyu anamuita mume wake kibogoyo? Ngoja niangalie usajili wake M-Pesa.
Eh, mume wangu, nilikuwa nimekuandalia chai.
Ah. Ah. Kumbe ni wewe mke wangu unaniita mimi mume wako kibogoyo? Ni kwa nini unaniita kibogoyo?
Eh, hapana mume wangu.
Kweli?
Nilikuwa nataniana tu na mwalimu Mchele, wala sina uhusiano naye wa kimapenzi.
Leo nimegundua kumbe unatembea na mwalimu Mchele.
Mume wangu hapana. Hapana mume wangu. Hapana kabisa. Yaani huo ni utani tu, nilikuwa nataniana na mwalimu Mchele. Wala hatuna uhusiano wa kimapenzi.
Hapana, utani gani? Utani gani? Utani gani nafikia? Mbona line nimekuta imefichwa chooni? Ni kwa nini line imefichwa chooni?
Eh, mume wangu.
Umeanza mambo haya muda mrefu.
Hapana mume wangu.
Unatembea na mwalimu Mchele.
Hapana mume wangu. Wala
Mbona meseji hizi si meseji naziona? Zinasema
jamani mume wangu.
si meseji hizi.
Ngoja nikwambie mume wangu. Ngoja nikwambie. Ukweli wa kuweza kukuita mimi wewe kibogoyo.
Utaniambia nini? Naona meseji humu.
Mume wangu, ngoja nikwambie ukweli. Sababu ya wewe kukuita kibogoyo mume wangu. Kwanza kabisa mume wangu, hauna uume mkubwa. Cha pili mume wangu, huniridhishi.
Tukifanya tendo la ndoa ni kidogo. Kwanza tuna muda gani mpaka sasa hivi? Tunaelekea karibia mwezi huu wa tatu. Tunalala ndani kama vile mtu na dada yake. Unageukia ukutani wala huna habari na mimi. Na mimi nikaona huenda mwenzangu na mchepuko nje. Nikaona na mimi nitafute mchepuko wangu. Nikaona na mimi nijipatie kwa Mwalimu Mchele kwa sababu mume wangu huniridhishi. Huniridhishi kwa chochote wala kwa lolote.
Nyamaza. Wewe na huyo Mwalimu Mchele mmeanza lini?
Wiki ile ulivyokuwa umepata likizo ya kwenda kikazi semina, ndipo Mwalimu Mchele alikuwa akija hapa. Mwalimu Mchele alikuwa akinitoa outing kila siku. Mwalimu Mchele tulikuwa tukitoka outing, Mwalimu Mchele alikuwa akichukua hoteli, Mwalimu Mchele alikuwa ananiridhisha, alikuwa ananifanya mpaka na yani mpaka naishi, yani mpaka nasikia hamu, nasikia raha. Alikuwa Mwalimu Mchele anajua sex mume wangu, anajua romance. Kwa kweli Mwalimu Mchele ameniridhisha. Kwanza uume wake mkubwa, yani Mwalimu Mchele anajua mahaba. Wewe mume wangu hayo huyawezi.
Na kuna message moja nimesoma, unasema kwamba unatamani yeye ndio angekuwa mume wako. Mke wangu. Kwa hiyo unipendi tena mke wangu.
Mume wangu, wewe ndio hunipendi.
Kivipi?
Kwa sababu tunakaa mwezi mzima, miezi miwili, haujanipa tendo la ndoa, hujanipa haki yangu. Kwetu sawa, nilikuwa ninakula, nilikuwa ninavaa, lakini kilichonileta kwako si kula na kuvaa.
Sawa, lakini si ubize wa kazi?
Kilichonileta kwako mimi ni kuniridhisha, uniridhishe unyumba wangu.
Sawa, ubize wa kazi.
Hata ina maana mume wangu umeoa kazi?
Ubize wa kazi.
Si umenioa mimi? Umenioa mimi, hujaoa kazi. Na kama ulikuwa unalijua hilo kwamba ni kazi, basi usingenioa, lakini huenda wewe una mchepuko huko nje, ndio maana hutaki kuniridhisha. Na mimi nikaona bora Mwalimu Mchele ndio wa kwangu. Haina maana sasa. Wewe kama umeamua kazi kazi, shauri yako ukiwa busy 24 hours, mimi na mimi acha nibaki na Mwalimu Mchele aniridhishe. Sijaja kwako mume wangu kwa ajili ya makukukuku yako. Nimekuja kwako kwa ajili ya mahaba. Uniridhishe mtoto wa kike ili nisiweze kutamani nje. Lakini kama ukishindwa hilo, Mwalimu Mchele atabeba mzigo.
Okay, nimekuelewa. Nitajaribu kupunguza ubize wa kazi mke wangu. Nimekuelewa. Nimekuelewa mke wangu. Nitajaribu.
Mume wangu umelitambua hilo?
Ndio.
Basi hakuna shida, inatakiwa niombe msamaha. Kama umelitambua hilo, niombe msamaha. Kama huwezi kuomba msamaha, mimi nitaendelea kutolewa outing na Mwalimu Mchele.
Ah, mke wangu. Hapana.
Umekubali kosa lako? Umekubali
Ndio, hapana, hapana, siwezi kukubali. Lakini mbona huwa tunafanya?
kufanya kwa, yani ni sekunde. Wakati mwingine tunamaliza wiki, wiki mbili, miezi mitatu. Kwani mimi kwako nimefuata kula kuku tu? Aka, mimi sijafuata kula kuku tu. Mimi nataka hogo, nile hogo niridhike mtoto wa kike.
Oh.
Kama huwezi basi
Oh, mke wangu. Please, please mama, please. Nakuomba unisamehe mke wangu. Nisamehe mke wangu. Tafadhali. Naomba unisamehe. Pia tukapime na tuanze maisha mapya mama. Nakuomba unisamehe. Please.
usijali mume wangu.
Please.
Kama umelitambua hili, basi mimi nimekusamehe, ila nakuomba unisikie.
Please mama.
Mume wangu, chonde chonde, ndoa sio lele mama mume wangu, ndoa si masihara mume wangu, ndoa sio kurupuke tu kama nyumba inawaka moto, hapana. Ndoa ni kumridhisha mkeo, umridhishe kimahaba, umridhishe. Usipomridhisha mkeo, anaibiwa na majirani zako, anaibiwa na marafiki zako. Kwa kuwa umelitambua hilo mume wangu, basi na mimi nashukuru sana. Mimi nimekusamehe, nimekusamehe sana.
Wow, wow, mke wangu. Wow, mke wangu.
Ila unajua ni nini? Nimekuotea usiku wa kuamkia jana. Tumeenda mimi na wewe kupima. Tulipokwenda kupima ukakutwa na ukimwi, ukafa, ukanywa sumu, ukazimia.